Bwana Yesu apewe sifa. Andika kichwa cha somo. Pasaka imetupatia uhuru wa milele. Pasaka imetupatia uhuru wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuiangalie Pasaka kwa undani. Tuiangalie Pasaka kwa undani. Na nafikiri ni wiki iliyopita nilisema kwamba Pasaka ya wana wa Israeli kule nchini Misri ilikuwa ni unabii. Ilikuwa ni unabii wa Pasaka ya kweli yetu sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanakondoo wa Pasaka aliyechinjwa kule nchini Misri ili kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa, kuwatoa wana wa Israeli katika mkono wa Farao na watu wake, kuwatoa wana wa Israeli katika kutumikishwa na kubeba mizigo, alikuwa ni mfano ama kivuli cha mwanakondoo wa kweli, mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili tupate kunufaika na Pasaka, ili tuweze kunufaika na kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, ni lazima turudi katika ule mfano, tuangalie ule mfano, tuweze kuona Mungu alikuwa, au tuangalie ule unabii, tuweze kuona Mungu alinena nini kwa habari ya ule unabii kupitia mwanakondoo wa Pasaka waliochinja wana wa Israeli. Ndipo unapoweza kupata na kunufaika na kusudi la Mungu la kumtoa mwanae Yesu Kristo kama Pasaka wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone uhalisia wa haya mambo. Twende kitabu cha Mwanzo, no, kitabu cha Kutoka. Naomba mama, chukua maiki hapo, una maiki eh? Mtu mwingine ambaye anaweza kusoma vizuri. Mbuka, fungua Kutoka 1, Kutoka 1 mstari wa 15 utasoma mpaka Kutoka 2 mstari wa 2. Mama, fungua Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5, wa 7, wa 12, wa 16 na wa 17. Mathayo sura ya 2, uandike mahali. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5, wa 7, wa 12, wa 16, wa 17. Meandika tayari? Kutoka ameandika. Tunasema nani jamani? Kutoka ameshaandika. Mathayo ameshaandika. Haya, wa Kutoka soma. Kutoka 1:15 hadi Kutoka 2:2.
Amen. Nasoma kitabu cha Kutoka mstari wa kwanza sura ya 15 hadi mstari wa pili sura ya pili. Neno la Mungu linasema, kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua.
Na
Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona
Wakatika
Katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hawa, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu,
Akawasimamishia nyumba.
akawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Naanza mstari wa pili, sura ya pili.
Sura ya pili.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Musa anazaliwa, amri kutoka kwa mfalme Farao ilikuwa ni lazima watoto wote wa Waebrania walio wa kiume watakapozaliwa wauawe. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kuweka mtego kwa wazalisha, akakuta wazalisha wanamcha Mungu, akaamuru watu wote, yeyote atakayezaliwa katika watoto wa Waebrania akiwa mtoto wa kiume atafanyaje? Atauawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa baada ya kuzaliwa, wazazi wake walipata neema ya Mungu ya kutokuhofu Farao, wa kutokuhofu amri ya Farao. Hiyo mic hiyo niwekee hai kidogo. Ya kutokuhofu amri ya Farao, wakakaidi amri ya Farao ili kusimamisha kusudi la Mungu. Natosha. Bwana Yesu asifiwe. Walikaidi amri ya Farao, wakamhifadhi mtoto hai, lakini amri ilikuwa ni kwamba huyo mtoto afanyeje? Auawe. Huyu mtoto angeuawa, Mungu alishaweka ndani yake tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla hajatungwa katika tumbo la mama yake, Mungu alishaweka wokovu wa wana wa Israeli ndani ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ndani ya Musa akiwa tumboni, basi tayari Mungu alishaweka wokovu wa wana wa Israeli ndani yake. Alishaweka huo mzigo, alishaweka huo utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Farao kuagiza kwamba wana wa kiume, watoto wa kiume wa wana wa Israeli wa Waebrania wauawe. Hoja na vita haikuwa kwa Musa, simenielewa, wala haikuwa kwa watoto wa kiume wa wana wa Israeli. Vita ilikuwa kwa wokovu wao. Unanielewa? Alilenga wokovu wao watoke utumwani, alilenga watoke utumwani. Alijua kwa amri Mwokozi atazaliwa, unaelewa? Lakini hataishi. Tunaelewa? Unanipata? Adui alijua kwamba kwa amri ya mfalme, kwa amri ya mfalme Ya kuwa wazaliwa watoto wa kwanza, watoto wa kiume wa wana wa Israeli. Huyo mfalme, huyo mwokozi wao atakapozaliwa, yaani Musa, naye atakumbwa na mauti. Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwambia, unapoangalia damu ya Pasaka, unapomwangalia mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu Yesu Kristo, lazima umwangalie kwa macho ya ndani. Na unapoingia katika Kristo Yesu, lazima ujue kwamba umeingia mahali ambapo unatakiwa kuenenda kwa jinsi ambavyo unatakiwa kuenenda ili unufaike na kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe. Nataka ujue kitu kwamba kile ambacho kiko ndani yako shetani anakijua. Anakijua. Na amekijua hata kabla wewe hujakijua. Amekijua hata kama wewe hukijui. Anakijua tangu uko tumboni mwa mama yako. Anakijua. Kama alijua kilichokuwa ndani ya Musa, na watoto wote waliozaliwa kiume kwa kipindi hicho wakauawa. Lakini kuuawa kwao alikuwa anatafuta Musa. Alikuwa anatafuta Musa. Kuna mambo magumu ambayo unaweza ukawa unapitia. Kuna vita unapitia. Hiyo vita hailengi kukuua wewe, inalenga kuua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kama vile ambavyo Musa kama angekufa, wana wa Israeli wasingetoka utumwani Misri, kwa sababu maono ya Mungu ya kuokoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri yalikuwa ndani ya Musa. Manake kama Farao angefanikiwa kumuua Musa, angekuwa amefanikiwa kuua yale maono ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tabu zote mateso yote tunayopitia, lengo anatafutwa Musa. Musa kwako ni kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa utukufu wake. Kuna wana ambao Mungu anakusudia watoe katika utumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali ambapo Bwana Mungu wetu anataka ufike kupitia kibali cha damu ya Yesu Kristo. Na kama usipokuwa mwangalifu kupambana, na kama usipokuwa mwangalifu kusimama, unaweza ukaua kila kitu ambacho Mungu amekusudia kwako. Ukifanya uzembe, unaweza ukaua kila kitu ambacho Mungu amekusudia kwako, kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya njaa siku moja, kwa sababu mtu alikwambia nakupenda. Haiwezekani mtu ambaye ameokoka anakutana na mtu ambaye ameokoka, anamwambia nakupenda, nataka nikuoe, alafu nasema ndio, nioe, nitamwambia ataokoka nikiwa nani? Nani kwa kwako? Kama umeshindwa kumshawishi wakati anakuhitaji, ameshakupata, utaweza kumshawishi? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingi ambavyo adui anatumia ili kuwaua watoto wa Kiebrania wa kiume ndani ya mtu, ndani ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Mama Pende, usome hapo Mathayo. Inasema Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mathayo
Punguzie, punguza volume.
Mathayo sura ya 2
Punguza volume.
mstari wa 7, mstari wa 12, 15, 17.
Na
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
ndio.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Farao alitoa amri na kila mtu alijua kwamba Farao hataki watoto wa kiume wa Waebrania waishi. Herode kwake ilikuwa nje. Alipopata habari kwa mamajusi kwamba amezaliwa mfalme, akuonyesha ukali kwa mamajusi. Alifadhaika moyoni mwake na Yerusalemu yote ikafadhaika kwa sababu ya yule mtoto aliyezaliwa.
Bwana Yesu apewe. Kwa hiyo shetani anaweza kuja kwa staili tofauti. Anaweza kaja kwa ukarimu, anaweza kaja kwa ukali, lakini mara nyingi shetani haji kwa ukali. Bwana Yesu apewe. Ukiona shetani amekuja kwa ukali, ujue hivyo ni vitisho na anaona sasa kwamba mambo yanaharibika. Kwa sababu hata Farao aliwaambia wazalisha waueni watoto wa kiume wa Ibrania, wanawake wakiwa katika kuzaa. Kilichofanya amri yake ama kusudi lake ama mawazo yake yajulikane kwa umma ni pale wazalisha kinakuwa walipokataa kuwaua watoto wa Kiebrania wa kiume. Mpango wake ukaharibika, akaona kama nikikaa kimya nikafanya siri au watu watazidi kuongezeka. Akatangaza kwamba lazima au watoto wafanyeje? Wauawe. Akatoa sauti, akatoa tamko kama mfalme, lakini mwanzo ilikuwa siri. Alikula njama na wazalisha, akikumbe Mungu kwamba wazalisha walikuwa upande wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe. Kwa hiyo Farao alipopata habari za kuzaliwa kwa Yesu, Herode alipopata habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, aliposikia kwa Majusi, alifadhaika moyoni, lakini hakuonyesha fadhaa kwa wale wa Majusi, hakuonyesha fadhaa. Tuendelee.
Akawakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Sawa sana.
Bwana Yesu apewe.
Amen.
Ameenda kuuliza wakuu wa makuhani, wape taarifa kwamba mmesikia na Majusi wanasema kuna mtoto wa mfalme amezaliwa. Mtoto huyo mfalme aliyezaliwa anaitwa Kristo. Hebu niambieni, Kristo anazaliwa wapi? Wakasema imeandikwa kwamba atazaliwa wapi? Bethlehemu ya Uyahudi. Bwana Yesu apewe.
Amen.
Baada ya kusikia hivyo akarudi kwa Majusi.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Unaona, akatafuta hakika kwamba huyu hiyo nyota tangu lini nimeanza kuiona. Akitaka kujua huyo mtoto tangu lini amezaliwa, huyo mtoto ana umri gani? Bwana Yesu apewe.
Amen.
Alikuwa na dini na huyo mtoto, kwa sababu huyo mtoto ndiye aliyekuwa tishio. Nataka nikwambie, wakati katika Agano la Kale Farao alivaa sura ya shetani, lakini katika Agano Jipya tunapozungumzia habari za Herode kwa mtoto Yesu aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi, Herode alisimama katika nafasi ya Ibilisi. Herode aliwakilisha Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa huyu mfalme amekuja kuondoa utawala wangu. Unaelewa? Amekuja kuwatoa watu wangu katika milki yangu. Amekuja kuwatoa wana wa Israeli utumwani. Amekuja kuwatoa watu wa kila lugha na taifa na jamaa, kuwatoa kwenye utumwa, kuwatoa kwenye mkono wangu. Shetani ananung'unika, shetani anawaza na kuwazua, akitafuta kujua atawezaje kumpata huyo mtoto amalize. Bwana Yesu apewe. Wakati Herode anamtafuta Yesu, anapeleza habari za Yesu, alikuwa anatafuta namna ya kudhibiti uhuru wako. Alikuwa anatafuta namna ya kudhibiti uhuru wako. Alikuwa anatafuta namna ya kudhibiti kazi za mikono yako, wana wako na binti zako, ndoa yako, biashara yako, fedha yako, imani yako. Alikuwa anatafuta namna ambayo ataendelea kupokea kicho na ibada kutoka kwako badala ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Farao tunakutana naye katika Agano Jipya akiitwa Herode. Shetani akiwa ndani ya Farao kule Misri, tunamkuta katika Agano Jipya yuko ndani ya Herode. Shetani alitenda kazi kumpinga Musa, kumtafuta Musa amalize, akiwa katika jina la Farao. Shetani alijiita Farao, akatoa mkono Farao. Lakini katika Agano Jipya shetani anajiita Zungumza kama Herode. Bwana Yesu apewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue, na ni muhimu kujua. Tuendelee.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode,
Mamajusi wakisha kuonywa katika ndoto, wameshamsikia mtoto, lakini Mungu akaonya kwenye ndoto kwamba wasirudi kwa Herode.
wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Wakatafuta njia nyingine, wakarudi zao, wakamwacha Herode kwenye mataa.
Sura 16.
Na
Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wa kiume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Herode alipoona mamajusi mbona warudi, mbona warudi, muda umepita, akaamua, akaona hawa wamenidhihaki, wamenidanganya, akatuma watu, akatoa amri. Mwanzo ilikuwa siri, akawaambia mamajusi, nendeni mkapeleleze habari za huyo mtoto, mkisha kumuona huyo mtoto njooni mpe habari ili na mimi nikafanyeje, nikamsujudie. Umeona? Anawaandaa mamajusi akificha ajenda yake. Ajenda ilikuwa ni kumuua mtoto mfalme. Ajenda ilikuwa ni kumuua mwokozi wetu. Ajenda ilikuwa ni kutuzuia wokovu. Ajenda yake ilikuwa tusie katika utumwa, aendelee kutugandamiza. Lakini ambao mamajusi, nendeni kapeleleze vizuri habari za mtoto, mkisha kupata uhakika mnirudie, mje mniambie ili na mimi nikafanyeje, nikamsujudie. Lakini baada ya mamajusi kuacha kufuata agizo lake, baada ya kukataa kurudi, wakafuata ushauri wa Mungu na agizo la Mungu walioambiwa katika ndoto, wasimrudie Herode. Herode sasa ikawa mambo yake hawezi kufichika tena, kama ilivyo kwa Farao. Farao alikuwa anasema na wakanisa, wakanisa waliokataa, akatangaza watu. Lakini Herode alikuwa ameweka ajenda ya siri ndani mwake, akitegemea kupata hakikisho na uhakika wa huo mtoto yuko wapi na yuko mazingira gani, ili atamuue. Kama mamajusi wangerudi, Herode angemuua mtoto Yesu, na kama mtoto Yesu angeuawa, wokovu wetu usingepatikana, kwani wokovu wetu na maono ya Mungu kutuokoa sisi yalikuwa katika Kristo. Kama Kristo angekufa kabla ya msalaba, manake mpango wa Mungu ungevurugika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Herode alipoona kwamba siwezi kupata uhakika wa huyu mtoto, alibaki na ile neno kwamba Kristo azaliwa wapi. Akajua ni Bethlehemu ya wapi? Ya Uyahudi. Kwa hiyo akatoa amri kulingana na ule muda aliouliza wa majusi. Akauliza, ile nyota imeonekana tangu lini? Mmeiona tangu lini hiyo nyota? Akijua ndio huo muda mtoto alipozaliwa. Kwa hiyo akapima yale majira ambayo majusi tangu ameiona ile nyota, akajua, akaongeza na muda zaidi ili asije akafanya makosa. Akawa watoto wote wa kiume waliozaliwa katika ule mji wamesafiri, wote wa kiume wakafa, kama vile Farao alivyoua watoto wote wa kiume akimwinda Musa. Lakini Mungu akamwokoa Musa kwa neema yake, alafu akalewa katika nyumba ya Farao bila kujua kwamba huyu ndiye aliyekuwa anamtafuta. Bwana Yesu apewe. Kwa hiyo Herode alikuwa anamtafuta Yesu. Baada ya kuona kwamba hawa jamaa hakurudi, akujua kwamba mtoto Yesu ameshahamishwa kutoka kwao akapelekwa Misri. Kwa akaua watoto wote wa kiume. Anamtafuta Yesu, anakutafuta wewe, anatafuta mimi, anatafuta kazi za mikono yetu, anatafuta ndoa zetu, anatafuta amani yetu, anatafuta biashara zetu, anatafuta huduma zetu, anatafuta kila ambacho Mungu alikiweka ndani yetu kwa utukufu wake, anatafuta uzima wetu wa milele.
Tunapomwangalia Yesu Kristo lazima tupate picha ya wana wa Israeli kutoka nchini Misri. Tunapoongea kwa habari ya damu ya Pasaka, tunapoongea kwa damu ya Yesu, tujue kabisa kwamba hatuwezi kujua damu ya Yesu vizuri na utendaji wake na makusudi yake kama atarudi katika Agano la Kale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwana wa Mungu ameshakuja naye ametupa kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, na sisi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli. Kama tuko ndani yake lazima tujue huko tunamoishi wapi, kuna nini. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mkristo yeyote lazima ujiheshimu. Kujiheshimu kwako ni kumheshimu Mungu, kwa sababu unapojiheshimu kwa sababu ni Mkristo, unakuwa unamheshimu Mungu aliyekufanya Mkristo.
Amen.
Hakuna Mkristo anakwenda janja, hakuna Mkristo asiyejitambua ni hatari. Tumenunuliwa kwa gharama kubwa. Kulikuwa na vita, Bwana Yesu alipigana vita, haikuwa rahisi. Huu mpango kama ungekuwa na wanadamu usingefanikiwa, lakini kwa sababu Mungu alishaanza mpango wa msingi wa ulimwengu, ndio maana nasema najua kwamba waweza mambo yote na makusudi yako hawezi kuzuilika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka nikwambie kweli Bwana Yesu Kristo ameshatolewa kuwa sadaka. Yeye Pasaka wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye Pasaka wetu. Lakini sasa nataka nikwambie kwamba hata kama Mungu alimtuma Musa kwa Farao, akamtuma na Haruni waende na Musa kwa Farao, wakafika kwa Farao, alikuwa rahisi Farao kuachia? Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Baba, turudi Kutoka 2:11 mpaka 15.
11 mpaka 15.
Alafu Agano Jipya Luka 4 mstari wa 16 mpaka 21, alafu utaruka utasoma 26 mpaka 30. Twende.
Amen. Kutoka sura ya pili kuanzia mstari wa 11 mpaka 15.
Na
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Ebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa sana, kumbe jambo hili limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Musa baada ya kufika muda wake wa kuwatetea ndugu zake, wa kuwatoa kuwatetea ndugu zake, wa kuwatoa ndugu zake katika utumwa, kilichofuata wale ambao anataka kuwatetea, anawatetea, anaokoa, wakataka kumuua. Ndio maana nakwambia, unaposoma kwa habari ya ukombozi wa wana wa Israeli kutoka nchini Misri utumwani, haina tofauti kabisa na jinsi Bwana Mungu wetu alivyotukomboa, alivyotuokoa kutoka katika utumwa wa dhambi kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe. Yesu Kristo, wale watu waliokuja kuokoa ndio watu waliomuua. Wale waliowapiga ndio watu waliomuua. Wale ambao aliwatabikia aliwatoa utukufu wake akaja kwa ajili ya wokovu wao, ndugu zake Wayahudi ndio waliomuua. Mama, tusome hiyo Luka.
Luka 4 16 hadi 21.
Naam.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni.
Asema leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu, mimi ndiye niliyetumwa kuwatangazia ninyi wafungwa uhuru wenu. Habari njema ni jamani.
Amen.
Asema ninyi vipofu, nimekuja kuwaweka huru mpate kuona. Nimekuja kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwamba wokovu wenu ni sasa, sio kesho. Wakafanyaje? Twende.
Wala mstari wa 26. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni.
Anzia 27.
Tena palikuwa na wenye ukoma wengi.
Mstari unaofuata.
Mstari wa 28. Wakajaa ghadhabu wote, wakajaa ghadhabu wote,
Anzia hapo. Baada ya kusikia kwamba huyu ndio Mwokozi wetu amekuja kutuweka huru, baada ya kufurahi wapige makofi, waseme haleluya, wakajaa nini?
ghadhabu.
Ghadhabu. Hao watu ambao wameenda kuokoa, ambao anasema saa yenu ya mateso imekwisha, taabu yenu imefanyaje? Imekwisha. Mimi ndiye niliyenenwa kwamba kwa ujio wangu ndiye mtawekwa huru. Wakajaa ghadhabu.
Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini.
Umeona Musa ndugu zake hao waliokuwa anawalilia na watetea wanataka kumuua, wanamtoa kwa Farao. Hao Wayahudi ambao Yesu amekuja kuwaambia, wao ndio wanataka kumuua kwa sababu amesema nimekuja kutangaza mwaka wa uhuru wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua katika Kutoka 12 kuanzia mstari wa kwanza wa pili, wa kwanza na pili, Mungu anasema uambie kwamba mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza wa miezi kwenu na utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Manake majira yamebadilika, saa matatu yamekwisha, saa ya vilio imekwisha, saa majonzi imekwisha, lakini wao wanataka kufanyaje? Kumuua. Yesu anawaambia hivyo, wanataka kumuua. Anasema haya ndio majira, huu ndio mwaka uliokubaliwa. Maana alikuwa anasema yale yale ya Kutoka 12:1 mpaka 2 kwamba huu ni mwezi wa miezi kwenu, huu ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu, huu ndio mwaka uliokubaliwa. Furahi, hawakubali, wakataka kumuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Musa ni picha nani ya Kristo leo. Kwa hiyo yale yaliyomtokea Musa ama yaliyowatokea wana wa Israeli katika kutoka kwao nchini Misri ndio tunayokumbana nayo leo. Tusipojua tukajua jinsi ambavyo Mungu anataka tuyashughulikie, ni ngumu kunufaika na kazi ya msalaba. Ni ngumu, ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumtazame Yesu kwa namna ya tofauti kabisa, na lazima tutizame Ukristo wetu kwa namna ya tofauti kabisa, na lazima tutazame wokovu wetu kwa namna ya tofauti kabisa. Lazima Tujue kwamba sisi tumeokolewa. Hakuna yeyote anayeweza kutoa sadaka ama kafara ama kufanya mipango ama uchuma ya kuhujumu Ukristo wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna anayeweza kuhujumu wokovu wetu, sio wetu tu, na kila kitu kilicho chetu. Hakuna anayeweza kuhujumu kama sisi wenyewe tutasimama imara, tukijua kabisa kwamba ushindi wetu haubatiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Musa na Haruni wangekuwa legelege, wale Waisraeli wasingetoka Misri kwa staili ambayo Mungu alikusudia. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka, twende Kutoka sura ya 5, soma mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Kutoka 5 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Na
Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakisema,
baadaye wakaenda Musa na Haruni kwa Farao akamwambia,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
Unasikia maneno ya Farao? Musa naye anamwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amesema, wape ruhusa watu wangu waende wakanifanyie sikukuu jangwani. Farao anasema,
Mimi simjui Bwana wa
ngoja. Anasema Bwana ni nani? Huyo Bwana ni nani? Hata mimi wape ruhusa wana Israeli wakafanye sikukuu. Bwana ni nani? Umesikia? Anauliza Bwana ni nani? Manake amesema hayuko tayari kwa ruhusu watu wafanyeje? Waondoke. Hatari. Sasa wewe ukimpokea Yesu Kristo unafikiri kwamba itakuwa rahisi, lakini lazima mtu yeyote anayempokea Kristo aamue mwenyewe, akusudie kabisa kwamba nimeamua na hakuna chochote cha kunirudisha nyuma. Hakuna mtu anaweza kulazimisha kumpokea Yesu Kristo, hakuna. Uokovu ulazimishwi. Mungu anajua watu wake wataamini na wataokolewa, lakini huwezi kumbadilisha mtu kwa nguvu. Ingekuwa hivyo tungebadilisha watoto wetu kwa nguvu, tungebadilisha wake na waume na ndugu zetu na wazazi wetu. Nani anataka mtoto wake aende jehanamu? Nani anataka mama yake aende jehanamu? Nani anataka baba yake aende jehanamu? Tungewalazimisha kwa nguvu, angeokoka watake wasitaki, lakini haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezekani kwa sababu ukimlazimisha anaweza akakutii kama mzazi, lakini yuko Farao, yuko nani? Yuko Ibilisi. Anasema huyo Bwana ni nani? Bwana ni nani? Hata mimi watu hao watu wote. Anasemaje bwana?
Mimi simjui Bwana
Sikia, sasa mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende.
wala sitawapa Israeli ruhusa.
Halo.
Hello.
Watu nafikiri ukiokoka mambo ni tambarare, lakini nataka nikwambie, unapookoka ndipo changamoto zinapoanza. Unanielewa? Hata kama ulikuwa na sura mbaya, ukiokoka unapata watu wa kukutongoza. Hata kama wanawake walikuwa hawakukubali, ukiokoka wanaanza kufuata wenyewe. Unapookoka ndipo mitego inapoanza. Kuna wanawake walikuwa na amani na waume zao, lakini walipookoka vita ikaanza ndani ya nyumba. Farao anaona huyo Bwana ni nani uliyemwamini hata nikupe ruhusa wewe? Wache uzinzi, wache wizi, wache umbea, wache uongo, wache masengenyo. Huyo Bwana ni nani? Akasema masengenyo, mimi nimekupa ujumbe wa masengenyo. Nani amekwambia? Sikupi ruhusa kuacha masengenyo, sikupi ruhusa kuacha uzinzi, sikupi ruhusa kuacha wizi. Huyo Bwana ni nani? Kama unaenda nenda, lakini mimi najua watoto wako. Mnakumbuka kile sawa? Anasema nendeni mkamtumikie Bwana, lakini mwende wa lazima watoto wake. Anasema wewe nenda niachie watoto. Nani yuko tayari kuacha watoto wako? Anasema nenda, lakini mwabudu Mungu wako na damu kidogo upende. Ndio mwabudu Mungu, nenda katoe sadaka, kamtolee Mungu wako sadaka, lakini ndani ya Misri. Ama nenda lakini usiende mbali, Nenda nje ya nchi, nenda nje ya Misri, nenda nje ya Misri, sema nimeokoka, nenda kanisani, lakini usiingie ndani. Manake usipoingia ndani hautapata ufahamu sahihi. Usipoenda mbali katika Ukristo hautapata ufahamu sahihi. Utamtumikia Mungu na Ibilisi atakutesa. Utaingia mbinguni sawa, kwa sababu umeokoka, umemwamini Yesu, lakini cha moto utakiona. Nyama nyama. Na kupitia kwako ni kweli umeokoka, lakini wokovu unatukanwa. Wokovu unatukanwa kwa sababu gani? Wewe umeamua kutokwenda mbali. Ndio unakuja Jumapili kanisani, unakuja Jumanne kanisani, unakuja Alhamisi kanisani, unakuja kwenye maombi ndio, au ni mwanasifa ndio, lakini hujaacha. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haya, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini acheni ng'ombe wenu, lakini mifugo yenu, mbuzi wenu na kondoo zenu, wacheni, nendeni na wana wenu. Maanake anajua hivi kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwa. Hakuna maskini anayeweza kumwabudu Mungu vizuri. Unanielewa? Hakuna. Na ndio maana kanisa hataki kuona mtu yote maskini tukamwacha kama alivyo. Kwa sababu gani? Atashindwa kumwabudu Mungu kama inavyotakiwa. Tunafungua mlango wa Bwana wa Ibilisi kumvuta nyuma, kumshawishi. Mtu kama hana pesa nyumbani, hana chakula nyumbani, hata watoto wake wanamgeuka, wanaanza kumshambulia. Wazazi wanamshambulia, ndugu anamshambulia, mume anamshambulia, mke anamshambulia. Yes, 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 kitu gani? Mwangalie kwanza. Hatujawa siku ya pili. Wewe mama kila siku kanisani, sisi hapo hujai tunakula nini? Wewe baba kila siku kanisani, hujai tunakula nini? Tunakufa sisi njaa, wewe kanisani kanisani. Wanauharibu moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hoja ni kwamba Ibilisi amejaribu kugusa hapo, amezuia hapo ili kuvuruga wokovu wa huyu mtu. Nauliza, mimi sitawapa ruhusa. Huyo Bwana unamjua nini? Mimi sijui. Tuendelee.
Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni,
Akaambia, enyi Musa na Haruni,
mbona mnawaachisha watu kazi zao?
mimi nimeshajikamatia mateka, nyie mnataka kuwachia watu kazi zao. Nimewapa kazi ya matofali, wafyatue matofali, halafu nyinyi mnazuia.
Enendeni zenu kwa mizigo yenu.
Anawaambia wale wa Misri, wale wa Israeli, anawaambia wale wa Israeli, nendeni kwenye mizigo yenu, nendeni kafanye kazi. Mtu asikize Musa na Haruni, nendeni kafanye kazi. Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu asifiwe.
Kisha Farao akasema, tazameni watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha wasichukue mizigo yao.
Mnawaambia wasichukue mizigo ya watu wengi wote hawa, mnawaambia wasichukue mizigo.
Na siku ile ile Farao akawaamuru wasimamizi wa watu na wanyapara wao akisema, msiwape watu tena majani ya kufanyia matofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe.
Kama mlivyozoea, Watafute majani wenyewe. Alafu
Lakini hesabu ya matofali waliokuwa wakifanya kutokea hapo wawekeni hiyo hiyo.
hiyo hiyo anasema hawa jamaa wanasikiliza Musa na Haruni, eti wanataka wapewe ruhusa waende wakamtolee Mungu sadaka, wakamfanyie sikukuu ya Bwana. Hakuna mambo hayo. Sasa nakwambia, naambia manyapara, waongezeni mzigo. Mzigo ule ule mlikuwa mnawapa majani, sasa hivi hakuna kuwapa majani. Hebu niambie, Hebu niambie, unafikiri wale wana wa Israeli walikuwa katika mazingira yake? Walikuwa utumwani wakifanya kazi ya nguvu ya kuumia, lakini walikuwa wanapewa msaada wa kuletewa majani. Matofali yale yale mtatafuta, lakini majani mtatafuta wenyewe. Kazi imeongezeka, mzigo umeongezeka. Bwana Yesu apewe. Ndipo unapomwamini Yesu Kristo, watu waliokuwa marafiki zako, hata ile pesa waliosema tutakupa, wanaanza kudai. Walikupa kirafiki, si ndio? Sasa umeokoka, umempokea Yesu, wanaanza kudai pesa yako. Hakuwezi kunipa mimi pesa yako. Watu wageni waliolala siku nyingi wanaamka, wanaanza kusoma. Shetani atafuta kila mlango ili akutie katikati, umdharau nani? Yesu, ili Yesu wako adharaulike, ili Yesu wako abezwe, wokovu wako uonekane si kitu. Wache mambo ya wokovu. Kama mzee hajaokoka, ndipo unaporudi makofi mawili matatu nakula. Hajakupiga tangu umefunga ndoa na miaka 15, leo umeamua kuokoka, mangumi yanaamka, unaamka na nuru. Unasema sasa Bwana Yesu, ni wokovu ndio hivi, kama ni wokovu ndio hivi ni sasa. Bwana Yesu apende. Ona ajabu.
Wapeni watu hao kazi nzito zaidi,
Asema wapeni kazi nzito zaidi, waitaabikie.
waitaabikie, wala wasiangalie maneno ya uongo.
Asema wala wasiangalie maneno ya uongo. Ndio kazi anayofanya Ibilisi, kufanya kwamba habari za wokovu, habari za Yesu Kristo Pasaka wetu ni habari za uongo, ni habari ambazo hazina maana. Kwanza anatafuta kila namna, anatafuta kila mbinu aonyeshe kwamba habari za wokovu ni habari za uongo, hazina maana. Anatafuta kila lugha kuwaleta watu wa kushawishi, kukuonyesha kwamba habari ya wokovu ni habari ya uongo mtupu, ni maneno ya uongo uongo hayo, uzushi uzushi huo. Au anaambia kwamba twende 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 tukamtolee Mungu sadaka. Wape mzigo, wape mzigo, waongezee mzigo maradufu, wataabike. Nasema wataabike. Kwa katika changamoto ulionayo katika wokovu, najua anatafuta namna ya kutaabisha, atengeneze mazingira ya kutaabisha ili uwe ni wokovu kwamba ni maneno ya uongo. Mbona amesema wewe ukimwamini Yesu unapona? Mbona amesema ukimwamini Yesu unatoka kwenye maskini? Mbona mimi bado maskini? Mbona ndio madeni yanazidi? Mbona napata hasara? Mbona sifanikiwi? Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie wokovu katika Kristo ni kweli. Mwambie jirani yako, wokovu katika Kristo ni kweli. Mwambie wokovu katika Kristo ni kweli. Mwambie habari za Yesu Kristo sio za uongo, sio maneno ya uongo, ni maneno ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuambia, haijalishi ni tabu gani unapitia katika wokovu, haijalishi mateso gani, maumivu gani unapitia katika wokovu, hautakiwi kurudi nyuma, hautakiwi kurudi Misri, hautakiwi kuangalia chochote. Kumbuka kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, Farao alifanya kila namna, Farao alifanya kila mbinu, Farao alifanya kila ujanja, Farao alifanya kila aina ya mkakati kwa ajili ya wana wa Israeli watoke nchini Misri. Lakini Mungu alisema, nataka nikwambie, Musa, waeleze wana wa Israeli kwamba saa imefika ya kuhesabu siku na miaka kuanzia leo katika hali mpya ya uhuru wao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimfanya Farao kuwa mgumu makusudi ili tuweze kuona hali ya shetani anapopambana kuhakikisha kwamba hatupiti katika ile kusudi la Mungu. Na lengo la shetani na tumaini lake, anategemea iko siku utakata tamaa. Sema kwa jina la Yesu, Sikati tamaa kwa habari ya wokovu wangu, sirudi nyuma kwa habari ya wokovu wangu, sigeuki nia kwa habari ya wokovu wangu, sitarudi Misri kwa jina la Yesu. Haijalishi ni mambo gani shetani anafanya, haijalishi ni mbinu gani shetani anafanya, haijalishi ni vikao gani vimekaa ili kuharibu wokovu wangu, sirudi nyuma. Aliyeniokoa ni mwenye uweza, aliyeniokoa anaweza kutunza wokovu wangu. Kwa neema yake nasimama, kwa neema yake nitasimama, kwa neema yake nitamaliza safari yako kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani anazo mbinu. Matumaini ya shetani na matarajio yake yako katika mtu yule ambaye anakata tamaa. Hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa. Unajua, hakuna siku yoyote ambayo itafika mwanadamu aonekane hana mahitaji. Kama ingekuwa hivyo, watu wenye fedha wasingeendelea kutafuta fedha, kwa sababu kuna watu wana fedha ambayo hata wakisema hatufanyi kazi wanaweza kula mpaka vijukuu, lakini bado wanafanya kazi hata leo, na ni wakali kweli na ni wadhulumati kweli, au wenye fedha. Kwa hiyo katika utendaji wa Bwana Yesu, mtu usipoamua kufungua macho yako uone vizuri, hauwezi kuona mema ambayo Bwana Yesu ametenda kwako, na hauwezi kuona kazi ya msalaba inavyotenda kazi kwenye maisha yako. Hauwezi kuona. Kwa sababu gani? Kwa sababu japokuwa juzi ulikuwa na malaria, Bwana Yesu akakuponya, leo una njaa, nahitaji wokovu wake. Kwa hiyo usipopata msaada kwenye njaa ya leo, hauwezi kukumbuka jana kwamba ulikuwa mgonjwa, Yesu akakuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Jana ulikuwa kwenye tabu, hauna kitu, lakini kwa neema yake ukapata mtaji, ukaanza biashara, unauza gesi, lakini kwa sababu una mipango ya kufungua supermarket na unaomba Mungu akupe mtaji wa kufungua supermarket, umesahau kwamba yeye ndiye aliyekupa mtaji wa genge. Umesahau wokovu wake aliyokupa, ukatoka kwenye viti, hata ukawa na kitu cha kuingiza fedha kula kwa siku. Unamlalamikia leo kwa sababu umekosa hela ya kufungua supermarket. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi kupanda ngazi ambazo Mungu hajatupandisha. Unanielewa? Hatuwezi kupanda ngazi, hatuwezi kwenda kwenye utukufu ambao Mungu hajatupa. Na kama tunamwamini, tumwamini kwamba majira yetu yako ndani yake. Haleluya! Majira yetu yako ndani yake, kupanda kwetu kuko ndani yake, na ndani yake hamna kushuka kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aaminie hatafanya haraka. Ndivyo neno la Mungu linavyosema, yeye aaminie hatafanya haraka. Kama unamwamini Bwana Yesu kwako kitabu, unanielewa? Sawa. Bwana Yesu apewe. Ukishaingia ndani ya Bwana Yesu, acha tamaa. Katika majira yake kuna kusubiri. Hivi unafikiri wakati wana wa Israeli wanaongezewa mzigo, wanaongezewa mateso, na Mungu amewapelekea Mwokozi, lakini wameongezewa mateso, wakati ishara zinafanywa? Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Musa na Haruni walikuwa ishara. Walipofika kwa Farao walifanya ishara. Uongo kweli? Walifanya ishara ili kuonyesha kwamba huyu Bwana Mungu wa Waebrania ndiye Mungu, hakuna kama yeye. Farao akasema, mmesema mambo ya Mungu wenu, huyo mnayemwita Bwana akaitwa waganga.
Wao wakafanya ishara vile. Wakati wewe unajivunia mafanikio ya kweli katika Kristo, watu wanaojivunia mafanikio ya uongo kwa nje. Unaelewa? Na wengine wanaweza kuonekana bora kuliko wewe. Haijalishi ni idara gani wanajitangaza kuwa bora, lakini hutakiwi kuangalia ubora wao ambao ni kiini macho. Unanielewa? Ubora wao una ukomo, na ndio maana ishara za waganga zilifika mahali zikafeli. Mpaka waganga wenyewe wakamwambia Farao, mfalme Farao, hiki ni chanda cha nani? Wakamwambia Farao baada ya kushindwa, maana walifanya miujiza, Musa na Harun wakafanya miujiza, waganga nao wamo. Wakifanya hivi waganga nao wamo. Ikafika mahali Mungu akamwambia Musa, mwambie Harun anyoshe fimbo yake juu, apige mavumbi ya nchi, apige mavumbi ya nchi, nao mavumbi yatageuka kuwa chawa. Mavumbi yote, fikiria mavumbi yote ya nchi yageuke kuwa chawa. Mavumbi, ushawahi kuona mavumbi? Mavumbi yote yawe chawa. Katika Misri mavumbi yote yalikuwa chawa. Leo wameleta chawa, wameleta chawa. Na nyie leteni chawa. Wakafanya miujiza yao, chawa kuja. Chawa wakutokea. Wakarudi kwa Farao, wakamwambia Farao, hiki ni chanda cha Mungu. Maana yake ni huu ni mkono nani? Ni Mungu. Usiangalie wala usijilinganishe wala kujifananisha wala kujishindanisha na watu ambao hawamjui Kristo, wanaotumia waganga, wanaotegemea ilizi, wanaotegemea mizimu, wanaotegemea miungu isiyoumba. Watu wasio na tumaini katika kazi ya msalaba. Sio kipimo chako na wala sio saizi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kipimo chako ni kazi ya msalaba. Ndio kazi ya msalaba usimame nayo. Iko siku kama sio kesho, kesho kutwa wakasema hiki ni chanda cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wachawi, waganga, wawanga na wote wanaotenda kazi kwenye ufalme wa giza, waabudu shetani wote, lazima wajue kwamba huyu unayeshindana naye hatumwezi kwa sababu Mungu yupo pamoja naye. Ile kwamba leo wanakucheka sio maisha yako, unanielewa? Sio maisha yako. Ile kwamba wanakucheka ni kwa sababu hawakujui. Hata Yesu alipozaliwa katika nchi yake mwenyewe hawakumjua. Ndio maana Biblia inasema wazi kwamba walimdhania kuwa ni mwana wa Yusufu. Unanielewa? Walimdhania kuwa ni mwana wa Yusufu, lakini ukweli si mwana wa Yusufu. Ukweli Mungu anasema na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo hata wao watafika mahali watakiri kwamba hiki ni chanda cha nani? Cha Mungu. Huyu unayeshindana naye hawezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na mikakati yote ya Farao, pamoja na mbinu zote za Farao, pamoja na ujanja wote wa Farao na Herode katika Agano Jipya tulipomuona, ngoja nikwambie kilichofanya wana wa Israeli watoke katika nchi ya Misri ni pale Mungu aliposema mtawatangazia wana wa Israeli, wanakwenda kuhesabu mwanzo wa miaka, wanakwenda kuhesabu mwanzo wa miezi, wanakwenda kuhesabu mwanzo wa siku, wanakwenda kuhesabu mwanzo wa maisha. Wamepita ukoko wa mateso, wanaingia katika neema na raha ya milele. Bwana Yesu apewe sifa. Ni pale alipotoa agizo la kumchinja mwanakondoo wa Pasaka. Pale alipotoa agizo la kumchinja mwanakondoo wa Pasaka, ndipo uhuru wa milele ulipopatikana. Ndio tumeingia kwenye uhuru wa milele kwa kazi ya msalaba, lakini hataki kulala. Unanielewa? Hautakiwi kusinzia. Natakiwa tujue kwamba Farao yuko kazini, Herode yuko kazini. Vitu ambavyo Mungu amekusudia kwa ajili yako, lazima ujikinge na Herode kwa kusimama katika zamu yako. Lazima ujikinge na Farao kwa kusimama katika kazi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwambie wewe umeokoka, si ndio? Kwa sababu umeokolewa. Lakini vipi kuhusu kazi yako? Vipi kuhusu mali yako? Vipi kuhusu wana wako? Vipi kuhusu binti zako? Vipi kuhusu baba na mama? Vipi kuhusu wapendwa ambao Mungu amewajaza katika moyo wako? Vipi kuhusu watu wa kila kabila na lugha? Vipi kuhusu maono ya Bwana katika kumtoa Yesu Kristo? Bwana Yesu apewe sifa.
Maana alitolewa mmoja, alitolewa mmoja. Yeye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Maana kama ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, ni watu wenye maono mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo pamoja na kwamba yeye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na sisi kwa imani tuko ndani yake, mkono wa kuume wa Mungu Baba, yeye yuko mbinguni na sisi ametuweka duniani ili kutimiza kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Na lazima tusimame kama Musa na Aroni, na hakuna namna nyingine ila ni kutumia damu ya Pasaka. Kama kwa damu ya Pasaka wana wa Israeli walitoka utumwani na kila kitu chao, kwa damu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye ni Pasaka wetu, lazima kila kitu chetu kitoke utumwani. Lazima, lazima, lazima. Sema lazima, sema lazima, sema lazima. Mimi na kila kitu changu, mimi na baba yangu wote, mimi na wana wangu na binti zangu na wakali zangu, na damu ya Pasaka tumetoka utumwani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nimekupitisha huko kote ili uone mikakati, mipango, mbinu na hasira ya adui juu ya maisha yako. Lakini pamoja na hasira, pamoja na kiburi, pamoja na hila za Ibilisi, wewe mkombozi wako ni hodari. Ataweza kutoa kwenye mikono ya Yesu Kristo ikiwa wewe utashikamana na wokovu, utashikamana na tumaini ulionalo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hataweza kukutoa, hataweza kugusa elimu yako, hataweza kugusa kazi yako, hataweza kugusa mwenendo wako, hataweza kugusa wana wako, hataweza kugusa mume wako, wala binti zako, wala chochote kinachoweza kwa ajili yako, wala mifugo yako, wala ardhi yako, wala maono ambayo Mungu ameweka ndani yako, hataweza kuyagusa pale ambapo utaamua kuitumainia kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Hataweza, hataweza. Shetani nani Farao akitetea akasema, wewe sasa nendeni, lakini acheni abuduni hapa hapa, ama msiende mbali, mwende karibu, mkiwekaji mwapate kwa wepesi. Basi acheni watoto, oh basi acheni mifugo yenu. Sema na kwenda na kila kilicho changu kwa jina la Yesu. Sitaacha hata ukoko wa ng'ombe wala wa kondoo wala wa mbuzi, sitaacha hata kucha ya bata wala kuku, sitaacha chochote chenye kwenye maisha yangu, sitaacha binti, sitaacha mke wala sitaacha mume, sitaacha wazazi wangu, napenda na kila kitu changu kwa jina la Yesu. Hakuna kumpa Ibilisi nafasi, hakuna kumruhusu Ibilisi aweze. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanakondoo asiye na ila. Kwa sababu hakuwa na ila, na ndio maana akapewa kuwa mwanakondoo Pasaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kama ametolewa kwa ajili ya dhambi zetu, ni wazi kwamba sisi tumehesabiwa haki, na ni haki katika mambo yetu yote, ni haki katika mambo yetu yote. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinatakiwa kihusiwe na ufahamu wako kubaki utumwani. Hakuna hata kimoja. Inawezekana kabisa unaona kabisa mwili wangu au maisha yangu hayamtukuzi Mungu, lakini mimi natamani kumtukuza Mungu. Ni saa yako ya kutumia damu ya Pasaka, kwamba damu ya Pasaka Yesu Kristo ilitoa utumwani, siwezi kuwa mtumwa tena. Na mkataa shetani kwa jina la Yesu, hauwezi kunitumikisha kwa sababu si halali yako. Na itia sauti na kilio na tamko la damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yangu, juu ya hali yangu, juu ya usichana wangu, juu ya uungwana wangu, natoka kwenye utumwa, unatoka kwa jina la Yesu. Lakini lazima mwenyewe ujue kabisa kwamba nahitaji kukaa katika uvuli wa kazi ya msalaba. Lazima ujue kwamba ni shauku yangu, natakiwa ufahamu wangu uko katika uvuli wa kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wana mwenendo mbaya, wanampenda Yesu, Wana mwenendo mbaya, lakini wameshindwa kuacha. Ngoja nikwambie, wala huhitaji kuwekewa mkono. Unanielewa? Ukishaamua mema yaliyo katika kazi ya msalaba, ukishaamua kungamua uweza wa Mungu ulio katika kazi ya msalaba, kwa wewe kunia, kwa wewe kusudia na kuitumainia kazi ya msalaba, ukasimama ukaomba, ukasema naitenga kwa damu ya Yesu na kila uovu na kila mwenendo usiofaa, na ikubali damu ya Yesu kwamba imeniokoa, na kubali wa Mungu kwamba iko ndani yangu, dhambi inaondoka. Dhambi inaondoka. Tangu lini mwanamke akamtukana mume wake? Nasema kwa wanawake, kama kuna mwanamke anafungua kinywa chake kumtukana mume wake, huyo anamtukana Kristo. Haijalishi umeokoka, kama unafungua kinywa wewe mwanamke unamtukana mmeo, hayo matusi haendi kwa mmeo, kwa taarifa yako, yanaenda kwa Kristo, yanaenda kwa Kristo, kwa sababu mume anasimama badala ya Kristo. Unanielewa? Mke anasimama badala ya kanisa. Sasa hakuna kanisa linaloweza kumtukana Kristo likawa salama. Si unanielewa? Hakuna. Haijalishi mume wako ana makosa namna gani, mheshimu. Funga kinywa chako. Wewe mama uliye karibu na mama mwenzio, mwambie funga kinywa chako. Mwambie huyo mwanamke funga kinywa chako. Usije ukanena uovu juu ya mume wako. Ukimtukana mmeo unamtukana Kristo. Hauwezi kumtukana mmeo alafu ukasema Yesu ni Bwana. No. Yaani shika hii itakusaidia. Haijalishi mume wako ana makosa kiasi gani, unaweza kumshauri, unaweza kumkosoa kwa hekima, sio kumtukana. Unanielewa? Unaweza kumwambia mpumbavu, na unamwambia mpumbavu, unamwambia mpumbavu. Ukimwambia mmeo mpumbavu akakutia kofi, usije kwako, kwa sababu pamoja na kwamba yeye amefanya makosa, lakini wewe umemshawishi kufanya nini? Makosa. Kwa sababu ule Mkristo umesimama katika zamu yako. Kwa kumtukana ndio unamtukana Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wanawake piga makofi kwa Bwana Yesu. Pigani makofi. Mbona mmefanya hivi? Pigani makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya msalaba, mwanakondoo wa Pasaka aliwafanya Waisraeli, wana wa Israeli watoke utumwani wapi? Misri, watoke kwenye himaya nani? Ya Farao. Sema hivi, umepokea fundisho la kumheshimu wako, sasa rudi hapa. Tuko pamoja? Kwa sababu usipomheshimu wako, hii ninayofundisha hapa haitakufaa. Tuko pamoja? Mwana kondoo wa Pasaka waliomchinja wana wa Israeli alikuwa ni sababu ya wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, kutoka kwenye utumwa wa nani? Wa Farao, kutoka kwenye himaya ya nani? Ya Farao, kutoka kwenye mkono wa nani? Wa Farao. Mwana kondoo waliomchinja wana wa Israeli. Lakini mwana kondoo wa Mungu alichukua dhambi ya ulimwengu tofauti kidogo. Mwambie jirani yako tofauti kidogo. Kwa sababu wakati mwana-kondoo waliochinja wana wa Israeli kule Misri alikuwa sababu yao kutoka utumwani Misri, lakini kwetu mwana-kondoo wa Pasaka Yesu Kristo aliyechinjwa akafunua wa Mungu amefanya Farao na ulimwengu wake na Wamisri wake kutoka ndani yetu, kutoka kwenye himaya yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Bwana Yesu akasema katika ile Yohana Injili Yohana sura 12 ule mstari wa 31 kwamba sasa hukumu ya ulimwengu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu atafanyaje? Atatupwa nje. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo mkuu wa ulimwengu Ibilisi Na mapepo na majini na mizimu, umaskini, utasa, ugumba, mwenendo mbaya, matukano na aina zote za adui zimetupwa nje ya maisha yetu kwa damu ya Pasaka wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote mabaya, umaskini, utasa, ugumba imetupwa nje ya maisha yetu. Maanake nini? Utasa hauwezi kukaa ndani yako. Maanake nini? Ugumba hauwezi kukaa ndani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tangu hapo wewe kuwa hekalu la Mungu aliye hai. Mungu aliye hai anakaa ndani yako. Yeye ni Mungu aliye moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema, ni nani awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani awezaye kukaa na moto ulao? Yeye aliye moto ulao yuko ndani yako. Hakuna kansa inaweza kukaa ndani yako. Hakuna typhoid inaweza ikakaa ndani yako. Hakuna amoeba anaweza kukaa ndani yako. Ngoja nikwambie, kama amoeba akishatolewa ndani ya damu ya mtu akiweka kwenye moto atasurvive, basi hata akikaa ndani mwangu atasurvive. Lakini kama amoeba akiweka kwenye moto hawezi kusurvive, hata akikaa ndani yangu hawezi kusurvive. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu ni wazi, Mungu wetu ni moto ulao. Wanasema nani huyu? Nani? Corona. Nitaka kusema kalima. Corona. Corona. Corona ni virus. Alafu kibaya zaidi kwa corona ni mnajua. Corona hawezi kukaa kwenye hali ya joto. Sio moto. Sio moto, joto. Unajua kuna moto na joto. Sasa huyu asiyeweza kukaa kwenye hali ya joto anaweza akaumia moto lao. Mimi ni moto lao. Sasa moto lao uko ndani yako. Kwa hiyo Mungu aliwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa wa Misri. Lakini Mungu mwenyewe ametutoa kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Ameutoa utumwa ndani yetu. Unanielewa? Utumwa ameutoa ndani yetu. Ameuondosha ndani mwetu. Zile roho chafu, zile tamaa mbaya ameziondoa ndani mwetu kwa kazi ya msalaba na kwa Roho wake Mtakatifu. Akaingia yeye ili apate kutukuzwa ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mama, mtu tunamaliza ibada, mtoto anakuja. Mama, twende tusome. Twende tusome Kutoka. Soma Kutoka 12:12 mpaka 13, alafu utaruka. Utakwenda Kutoka 29 kama sikosei. Kwa hiyo niangalie vizuri. Kutoka 12 na mstari 12 na 13, alafu utasoma mstari wa 29 utaendelea mpaka nitakapokuambia basi.
Kutoka 12:12 hadi 13.
Na
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo,
nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo.
nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
Sikia, anasema nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
wa mwanadamu na wa mnyama,
wa wanadamu na wanyama,
nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtapita kwa ile damu ya Pasaka, mtapita usiku, usiku mtapita katika nchi ya Misri, na nitapiga wazaliwa wa kwanza wote wa mnyama na wa mwanadamu katika nchi ya Misri. Lakini kwa habari ya wana wa Israeli watakuwa salama. Anasema kwa hiyo kazi ya msalaba, kwa hiyo kazi ya msalaba nitaihukumu miungu yote nchini Misri. Haya mambo tunazungumza kila siku, lakini umeyashika. Anasema kwa hiyo kazi ya msalaba atahukumu miungu yote ya nchini Misri. Miungu yote, ni roho zote chafu ambazo zinatenda kazi ulimwenguni kwa ajili ya kuhujumu Ukristo wa mtu, Kwa ajili ya kuhujumu mafanikio ya mtu, kwa ajili ya kuhujumu biashara yako, kwa ajili ya kuhujumu kazi yako, kwa ajili ya kuhujumu ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi ya msalaba, hiyo miungu imehukumiwa, miungu ya ulimwengu wote, haijalishi ni ya Kihindi, haijalishi ni ya Kichina, haijalishi ni ya Buddha, haijalishi ni ya lugha gani, ni ya taifa gani, ni ya Kipare, ni ya Kiluguru, ni ya Koleo, hiyo miungu yote imehukumiwa. Haijalishi ni tarehe 8 wala nani, yote imehukumiwa. Sasa hayo mambo ndivyo yalivyo, lakini lazima ujue kwamba shetani atakufanya kwamba Bwana ni nani hata nikupe ruhusa uwe kaishi. Bwana ni nani hata niwaruhusu watoto wako waokoke? Mimi simjui Bwana. Shetani alifanya hivyo, mimi simjui Bwana. Bwana ni nani? Kwa hiyo wewe ndio kusimama katika damu ya Yesu, kwamba kwa sababu shetani ulisema hivyo ukiwa ndani ya Farao kwa habari ya wana wa Israeli, lakini walitoka kwa damu ya Pasaka, nani kwa damu ya Pasaka? Lazima waachie wanangu, lazima waachie watoto wangu, lazima waachie watu wangu, lazima waachie wangu, lazima waachie kazi yangu, lazima waachie mali yangu, lazima waachie elimu yangu, lazima waachie chochote kilicho changu kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Yesu. Nasema sio ombi, tunaelewa? Sio ombi, ni amri, kwa sababu shetani aliwaachia wana wa Israeli si kwa sababu ya hiari yake, alilazimishwa, ilikuwa ni shuruti. Unanielewa? Ilikuwa ni shuruti, alishurutishwa baada ya ile mauti kufanyika usiku ule, baada ya damu ya Pasaka. Unaelewa? Sasa Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Mama, hebu tusome hapo kidogo, hebu tusome hapo kidogo, tumalize ibada sasa hivi. Leo tunamaliza ibada mapema. Tusome hapo kwa mama. Unaniangalia tena. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Soma hapo. Sikwambia kutoka. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Soma hapo. Soma hapo. Soma hapo. Wakorintho wa kwanza sura 5 mstari wa 7. Asante Bwana Yesu kwa kazi yako ya msalaba. Hakuna utumwa tena, hakuna umasikini, hakuna njaa, hakuna utasa, hakuna ugumba, hakuna mauti, hakuna korona, hakuna typhoid, hakuna bakteria, hakuna roho shete. Mama soma.
Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale,
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale.
ile chachu ya kale.
Ngoja nikwambie, chachu ya kale ukimuuliza mhubiri yoyote atakwambia hiyo chachu ya kale ni dhambi, atakwambia hiyo chachu ya kale ni uongo. Nami nakubaliana nao, lakini kuna kitu ambacho sikubaliani nao. Nakubali kwamba chachu ya kale ni uongo, nakubali kwamba chachu ya kale ni dhambi, lakini kuna kitu ambacho wamekisema, na kuna kitu ambacho wamekisema. Wewe nikwambie, umaskini ni chachu ya kale. Unanielewa? Mauti ni chachu ya kale. Unanielewa? Utasa ni chachu ya kale, ugumba ni chachu ya kale, kuonewa na ibilisi ni chachu ya kale. Utasema kwa nini? Kwa sababu kama chachu ya kale ni uovu, kama chachu ya kale ni dhambi, maana yake yale yote yaliyotokana na dhambi ni chachu ya kale. Unanielewa? Kama chachu ya kale ni uovu, kama chachu ya kale ni dhambi, yale yote yaliyotokana na chachu ya kale yote ni chachu ya kale. Jambo la chachu ya kale ni chachu ya kale. Sisi tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu tumezaliwa na Mungu mwenyewe, si ndio? Sasa maradhi yametokana na dhambi, unaelewa? Mateso yote yametokana na dhambi. Kama ni uvimbe, unanielewa, umetokana nini na dhambi. Kama sijui ni kikumbo, sijui chapo, umetokana nini na dhambi. Kama nini, kama nini, kama ni upofu, mzimu, bububu, umetokana nini na chachu ya nini ya kale. Na ndio maana ukisamehewa dhambi zako, hivi vitu vyote vinakuachia. Unanielewa? Unanielewa? Kwa Chachu ya kale hatuzungumzii dhambi tu, tuache dhambi, lakini kama tumeacha dhambi, mambo yote yanayotokana na dhambi hayatakiwi ndani mwetu. Unanielewa? Hayatakiwi ndani mwetu. Kuwa kwa chachu ya kale, watu walikuwa na kwa sababu wana Yesu. Leo tunaye Yesu akitakiki. Haleluya, haleluya. Hatuwezi kutaka wala mimi niliyotaka, hatuwezi kukaa ndani yetu. Ukisikia wachawi wamekata, na ndio maana wanataka ndani yao, wanatoka kwa sababu wafanyaje? Wamekata. Wawavu wamekata, unanielewa? Wezi wamekata, wazinzi wamekata. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndivyo ilivyo. Na tuendelee.
Mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Anasema hakutiwa chachu. Ni donge jipya hakutiwa chachu. Kwa hiyo sasa kama utakubali maskini, wewe ni mtu kidonge jipya, lakini sasa nimefanyaje? Nimechacha. Unashinda, toa hiyo chachu. Ubaki kuwa donge safi. Kwa sababu mimi nilipowapata kwa kazi za msalaba, sikutia chachu ndani yenu. Unaelewa? Anasema sikutia chachu. Na ndio maana tunaposhiriki meza ya Bwana, ule mkate tunaokula kwa ishara kwamba ni mwili wa Kristo hautiwi chachu. Hautiwi chachu. Kwa nini? Kwa sababu sisi wenyewe hatuna chachu. Hatuwezi chachu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ujinga hauwezi kukaa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Inatosha kutoka kwenye utumwa wa dhambi, inatosha kutoka kwenye umaskini, kwenye njaa, kwenye vifungo vyovyote, kwenye uoga wote kama unaambiwa tena kujua chachu na nyumba yako yote kana chachu. Ujana ni chachu, uoga ni chachu, toka chachu kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Twende mama.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani nani? Yaani Kristo. Huyo Kristo ndiye aliyeondoa chachu ndani yetu. Huyo ndiye aliyefanya chachu ikae ndani mwetu. Na ndio maana wana wa Israeli watoka Misri waliondoka kabla ya mikate yao haijachacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliondoka haraka kwa sababu ya mwana-kondoo wa Pasaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliamua huyo mwana-kondoo wa Pasaka, mtamla kwa haraka, mtamla kwa haraka ni Pasaka wa Bwana. Na kwa sababu hawakusubiri vyakula vyao visiwe chachu, kwa sababu hawakutakiwa kuondoka na chachu. Bwana Yesu apewe sifa. Mateso yote, madeni ni chachu. Sema wewe deni kwa jina la Yesu, wewe ni chachu. Na umesikia neno la Mungu linasema kwa kazi ya msalaba sikutiwa chachu, chachu yote imeondolewa ndani yangu, chachu yote imetupwa nje ya maisha yangu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, na kukataa na kuondoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Makofi ya Bwana Yesu. Na turudi kutoka tumalize. Hata mstari wa 29.
Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri.
Usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri kwa sababu ya damu ya nani? Ya Pasaka. Kwa sababu alisema, na ile damu mtakayoiweka katika miimo ya nyumba na vizingiti, katika nyumba mtakapokuwamo, mtakapoiona hiyo damu itakuwa ishara kwangu, ili mimi nisiingie katika hiyo nyumba nikafanyaje? Nikawaharibu, sije nikawaangamiza. Ile damu ndio ishara, ndio ishara kwamba ninyi ni watu salama, ninyi ni watu msiodaiwa, ninyi ni watu msiotiwa chachu, ninyi ni watu msiotakiwa kufa. Ni damu ya Pasaka.
Tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefugwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Alikufa, alikufa, Walikufa.
Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake.
Akaondoka Farao usiku.
Wakaacha kitanda chake usiku, yeye na watumishi wake.
Na Wamisri wote.
Wamisri wote wakaacha nyumba zao, wakaacha maiti kwenye nyumba zao, wakatoka wanatafuta Musa na Haruni.
Ninyi na wana wa Israeli,
Asema ninyi na wana wa Israeli ondokeni, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema.
enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema.
Bwana Yesu asema, mama, stop hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Wakorintho kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 7. Mama, usiende huko, utapoteza muda mwingi. Wewe baki pale pale. Anasema lakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Hao wakamilifu waliokamilishwa kwa kazi ya msalaba, kwa damu ya Pasaka. Maana hao wakamilifu, damu ya mwanakondoo kwa alipomwagwa, mwalimu alipokuja akaiona ile damu, akasema hao wamekamilika, hao wakamilifu, akapass over. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi ni wakamilifu kwa kazi ya msalaba, kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Na kwa sababu hii ni hekima inayosemwa kati ya wakamilifu, sio hekima ya ulimwengu wale watu wanaotawala ulimwengu wanaobatilika, bali kwa ile hekima ya Mungu katika siri, hekima iliyofichika ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu hiyo hawa jamaa wakati Farao anawaambia ondokeni nyinyi na wana wa Israeli, nyinyi na watoto wenu. Ataendelea kusoma hapo, manake tuondoke katika ule utukufu ambao Mungu aliwazimu tangu milele kwa utukufu wetu katika siri, maana kwa damu ya Pasaka wetu ile siri imefunuliwa. Haleluya, haleluya, ile siri imefunuliwa na sasa nataka kudhihirika, natakiwa kudhihirike katika ule utukufu uliokuwako kwa habari baada ya mateso, kifo na ufufuko wa nani? Wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Utukufu ambao shetani hawezi kuukaribia, ambao korona haiwezi kuukaribia, ambao malaria haiwezi kuukaribia, ambao typhoid haiwezi kukaribia, ambao ukimwi hauwezi kukaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Kondoo zenu na ng'ombe zenu,
Asema Musa, Haruni, ondokeni na wana wenzenu, ondokeni, twaeni na kondoo zenu, twaeni na watoto wenu, twaeni na wake zenu, twaeni na wajukuu zenu, twaeni, twaeni, niondokeni, niondokeni, niondokeni.
kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi pia.
Not hiyo neno kama mlivyosema. Unanielewa? Kama mlivyosema. Sasa sio kwamba sisi tunasema, lakini yupo aliyesema kwa habari yetu. Bwana Yesu aliwaambia Mafarisayo kwamba mimi najishuhudia mwenyewe, japokuwa najishuhudia mwenyewe, yupo mwingine anayenishuhudia. Baba aliyenipeleka ndiye anayenishuhudia. Kwa maana hiyo anasema kwa sababu na imani, naamini, na kama ilivyoandikwa, naiamini, na kwa sababu nalifanyaje? Na nena. Kwa hiyo alikuwa anawaambia mimi naamini na kwa sababu nanena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu tunanena. Tumenena kutoka na wana wetu, tumenena kutoka na fedha, tumenena kutoka na ndoa zetu, tumenena kutoka na kila kitu chetu. Haleluya, tumenena sasa. Sema kama mlivyosema, na tunasema kwamba hakuna atakayebaki na malaria, hakuna atakayebaki na maradhi, hakuna atakayebaki na maradhi, hakuna atakayebaki na korona ndani ya Tanzania, na nje ya Tanzania. Kwa kazi ya msalaba, korona imetoka nje ya maisha yetu. Kumbe kunena kwako kuna mata, kunena kwako ni muhimu sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kunena kwako ni muhimu sana, roho shaka.
Amen.
Umemaliza hapo?
Nimemaliza 32 mstari.
Umemaliza mstari? Soma mstari huo hapa. 32 umeisha. Ruka hapo. Soma ule mstari wa 35 mpaka 36. Tumalizie hapo.
Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha.
Unasikia? Sasa siku inayofuata tutazungumza habari ya kutaka. No, nikitaka nikukumbushe habari ya kutaka. Hapa Mungu anasema kwamba wana wao wakataka. Wana wao wakataka, wakataka, hawakuomba. Hawakuomba, walitaka. Watu wengine tuambia usiombe, wanasema mchungaji anafanya sio jeuri. Ndivyo tulivyofanya wakati wa msalaba. Unaelewa? Kuna vitu vya kuomba na kuna vitu vya kutokuomba. Unaelewa? Huwezi kuomba shetani akuachie.
Wewe shetani ukimwomba akuachie, anajua kwamba umesha subject kwenye mamlaka yake. Anajua kwamba huyu ni mtii kwako. Bwana Yesu apewe.
Amen.
Eti Bwana Yesu naomba umponye huyu, naomba umponye. Bwana Yesu naomba umponye. Wewe kwa kupigwa kwake tulipona. Bwana Yesu apewe sifa. Sema toka maradhi kwa jina la Yesu. Naye atakimbia. Unanielewa? Maana
Wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi.
wakataka vyombo vya fedha, wakataka vyombo vya dhahabu, wakataka mavazi, watoto wakiwa smart. Unanielewa? Kila atakayekutana nao njiani aseme hey, akiona vyombo vya fedha anaangalia kwa anaona mabakuli ya dhahabu, anasema hakika hawa ni watu waliobarikiwa na nani? Na watu wanasema hao walokole maskini. Nani kakwambia walokole maskini? Hakuna walokole maskini kwa jina la Yesu. Kama utakuwa maskini, umechagua kuwa maskini. Lakini si kwamba Mungu ametuumba tuwe maskini. Hatukuitwa kuwa maskini. Akasema nendeni na ng'ombe zenu na wana wenu na mbuzi zenu, nendeni na mali zenu. Alijua moyo wa mtu ulipo, no, hazina mtu ilipo, ndipo na moyo wake unapofanyaje? Unapokuwa. Sasa amesema mnaenda kumtumikia Bwana, nendeni na ng'ombe zenu na kondoo zenu na mbuzi zenu, nendeni na hazina yenu mkamtumikie nani? Bwana. Na ikiwa kama mali yenu itamtumikia Bwana, momba hazina mtu ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwa. Kama Yesu yuko kwa Bwana, na sisi tuko kwa Bwana. Haleluya. Twende mama.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri,
Anasema Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri,
hata wakawapa kila walichokitaka,
hata wakawapa kila walichokitaka.
nao wakawateka Wamisri nyara.
Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, kama sisi, mimi na mchungaji Dickson hapa, tungekuwa ni watu wa tamaa, najua huyu nikimwambia ninunulie suruali atanunulia, huyu nikimwambia ninunulie wancho atanunulia, huyu nikimwambia ninunulie gari atanunulia, tungewazurura. Lakini tuna watu wengi tunawaombea wanapona na bado hawakai hapa. Watu ambao wamesumbua hospitali wameshindikana, wanakuja hapa tunaombea, wanapona kwa neema ya Mungu. Tungewaambia umepona, leta mzigo, leta laki. Mbona mnaambiwa hivyo kwa kule mnakokwenda? Wangetoa. Unanielewa? Unanielewa? Wangefanyaje? Wangetoa. Na kwa sababu alishaenda hospitali ikashindikana. Ukimwambia kama kuna mtu mmoja nimemwona kwenye TV kule Kenya, anasema anawatisha askari, anawaambia hey, nyie mnanifuatilia sasa, naamuru ugonjwa wa mtu huyu uje kwenu. Ukisema huyu Mungu wake huyu, mimi sijawahi kukutana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukimwambia mtu huu ugonjwa utaleta 200,000, usipoleta 200,000 ugonjwa utarudi. Akishapona anaenda kutafuta 200,000 haraka analeta. Mwambie jirani, sisi hatujaitwa hivyo. Hatujaitwa hivyo. Sisi hatukuitwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema wakawateka nyara wa Misri, kila walichotaka kwao walipewa. Unanielewa? Kila walichotaka kwao walifanyaje? Walipewa. Nimesema mnikumbushe kwa habari ya kutaka, kwa sababu ya muda wetu. Mnikumbushe kwa habari ya kutaka. Nitafundisha kwa habari ya kutaka ili sasa mtumie hiyo kutaka. Bwana Yesu apewe sifa. Sio chonde chonde, no, kutaka. Kutaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wale Waisraeli walitoka utumwani na kila kilicho chao na kila walichokitamani. Walikitaka kwa Wamisri wakafanyaje? Wakapewa. Na kila aliyekutana na wana wa Israeli hakuamini kwamba hawa ni watu waliokuwa utumwani, kwa sababu walikuwa na kila kitu. Na ndio maana walipofika kwa mataifa mengine, Mungu aliwaambia sasa hawa, kwa mfano walipofika kwa Edomu, kule kwa Esau, Mungu alisema, alimwambia Musa, huyu Esau, huu uzao wa Esau ni ndugu zenu, msipigane nao, msiwapige wala msiwaondoe kwenye nchi yao. Chochote mtakachotaka kwao mtanunua kwa fedha. Chochote mtakachohitaji kwao mtakinunua kwa fedha. Hawataki kupigwa, hawa ni ndugu zenu. Waambie mnunue kwa fedha, kwa sababu walikuwa na fedha. Walikuwa na fedha. Sasa nikwambia sema na fedha kwa jina utasema bwana anahubiri utajiri. Mimi sinahubiri Kristo, sihubiri utajiri. Ndiye alisema walitaka fedha wakapewa, na walitaka vitu wakanunua kwa fedha yao. Sema kwa jina la Yesu Kristo, mimi